Nishaonana naye. Eh. Taarifa zote nilimpa, yani kila kitu tulichewa. Hata mambo yote yale. Kama nikasema nitapoa. Alipoa.
Ah, Zenova.
Ah, unasemaje mwanangu?
Oh, brother vipi?
Kama kaa fresh kabisa.
Sisi kwa kama kawaida.
Kama kaa mwanangu, karibu uketi.
Ah, mwanangu maeneo yenyewe kukanda kama hivi tena.
I see.
Ah, ngoja tupoe.
Ndio hivyo hivyo, sikwambia.
Vipi lakini?
Kama kawaida.
Ah, kwa mihangaiko fulani niliingia hapo kulodi hapo.
Yeah.
Ninarudi nimekuta jamaa mmoja anauliza maswali hapo. Sasa swali moja hilo nimelifikiria hadi mpaka sasa hivi sijaelewa yani. Sijaelewa kabisa matatizo yake.
Swali gani nasema?
Ah, achana nalo. Unajua una majibu ya kujibu. Niambia nikuuliza kwa hali ya kawaida. Hivi kuku si unajua kuku au kwa mtaani?
Kuna boila huku kwa kienyeji.
Ah, yoyote yule kuku tu kwa sababu ni kuku.
Ya kuku na brother, niulize mimi kuku tena mwanangu.
Kuku yupo kwenye kundi gani la wanyama?
Kuku.
Na hilo ndo swali jamaa ambapo nimekutana nauliza hapa. Nauliza watu hapo watu kibao wajui. Watu wengine wanasema sijui kundi gani, yale makundi matano tunapata sijui kuna mamalia hapo.
Sasa wewe kuku kama kuku ushangae kwamba upo kwenye ganda ya kuku.
Kuku ndio yupo kwenye kundi gani?
Tulia za nikupange, sawa? Ya jambo la kwanza kabisa, kuku ni mnyama mchana.
Ah, wewe. Wewe utanidanganya, mimi sikubaliani na wewe. Washikaji kibao wamekosa.
Kuku ni mnyama mchana.
Ah ah, ipo hiyo, mimi siwezi kukubali. Mnyama msichana.
Kama hutaki basi.
Hapo wewe, hapo ng'ombe wewe nani?
Hiyo utajua ng'ombe uliza kuku ama uliza ng'ombe.
Haya,
Kuku ni mnyama mchana.
haya ndio mimi ngoja nibaki nalo nikulichukua. Ila sio poa yani.